Mtazamaji wa GNT, kama unavyoona hao ni wanasimba kutoka hapa Mbezi wakifanya yao, na muda huu leo ni siku ambayo wanabandika bendera ya nchi Dar es Salaam nzima. Tunaanza Mbezi, tukitoka hapa tunaenda sehemu nyingine. Kama unavyoona hapa kuna shamla shamla zimetaradadi kabisa hapa, wamependeza kabisa wekundu wa Msimbazi Simba. E bwana, hii ni GNT na kuletea matukio haya live kabisa muda huu hapa Mbezi, stendi kuu ya mabasi ya Magufuli. Hakika kumependeza kabisa, kumependeza. Hawa ndio wana Simba bwana, hawa ndio wana Simba. Naam, huyo ndo semaji la Simba Ahmed Ally akiweza kubandika stika kwenye gari kama unavyoona live kabisa. Anaiandaa vizuri hapo stika yake ili kuweza kubandika kwenye basi. Naam, kama unavyoona hapo anatubandikia stika yetu safi kabisa.
Angalia ubavuni hiyo
Huyo ndio semaji la Simba Ahmed Ally.
Pembeni.
Simu.
Na wapi tena? Burudani, burudani, burudani.
Tukio ambalo pelekea hamasa mchezo wa Super African Football League kati ya Simba.
Kama unavyoona anaendelea kubandika hiyo stika hapo. Ni yote kwa ajili ya kuendeleza hamasa kuelekea katika mechi yao ya Ijumaa
Chukueni na huku bavuni huu mnyama mchukue mnyama.
dhidi ya Al Ahly. Na muendelea kufuatilia GNT, tutakusogezea matukio haya live kutoka hapa Mbezi, stendi kuu ya mabasi. Naam, anamaliza zoezi hilo la kubandika stika. Ameshaanza kubandika gari chache hapa, anaendeleza. Inahitaji uzoefu kidogo, maana kidogo anapindisha pindisha.
Wewe. Njoni mchukue na mnyama pembeni.
Amemaliza zoezi la kubandika picha hapo kama unavyoona stika, lakini bado wenye mabasi wanamtaka abandike katika mabasi yao mengine na mengine kama unavyoona. Mtazamaji, nifuate kidogo, habari yetu haitokuwa, video yetu haitokuwa nzuri sana kwa sababu tunakimbiza kimbizana, lakini endelea kutufuatilia. Naam, anapiga stika na mbele kabisa. Naam, mpenzi mtazamaji, hilo ni semaji la Simba Sport Club tukiwa stendi kuu ya mabasi hapa Magufuli, tukiweza kubandika stika kuelekea katika mechi hizi. Zote ni hamasa kuelekea katika mechi ya Ijumaa kati ya Simba na Al Ahly. Dereva kafurahi kabisa hapa, anatamani hata kuongea mawili matatu na yeye.